Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mkazi wa kijiji cha Komela wilayani Moshi mkoani hapo, Shukuru Nguma, kwa tuhuma za kuwalawiti kwa nyakati tofauti wanafunzi 18 wa shule tofauti za msingi kijijini hapo. Nguma anadaiwa kuwalawiti wanafunzi hao wa kiume ambao ni kuanzia darasa la kwanza hadi la tano kwa kuwapa pipi na fedha. Akizungumzia kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, mkuu wa wilaya ya Moshi Abasi Kayanda alisema kijana huyo alikamatwa Januari 21 baada ya kuzagaa kwa taarifa hizo, ambapo timu ya uchunguzi ilitumwa kijijini hapo kujiridhisha na kubaini ukweli wa tuhuma hizo. Na nukuu maneno yake: "Huyu mtuhumiwa tayari tunaye, tumefuatilia, tumebaini ni kweli baada ya kutuma tiketi yetu kuchunguza, na serikali tayari imechukua hatua ikiwemo kumkamata. Kwa ngazi ya wilaya tumeshakamilisha taratibu zote ili tumfikishe mahakamani, alisema. Kayanda alisema kijana huyo sio mara yake ya kwanza. Akiwa na umri wa miaka 17 aliwahi kukamatwa na kutuhumiwa kifungo cha nje. Na nukuu kilichozungumzwa: "Yeyote atakayebainika kufanya vitendo vya namna hiyo kwa watoto wetu wa shule, iwe chekechea, shule ya msingi au sekondari, hatutamwacha. Tutamkamata na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ili tukomeshe tabia za namna hii ambazo hazifai katika jamii yetu, alisema. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa aliungana na mkuu huyo wa mkoa akisema kuna taratibu zinaendelea ikiwemo kufikishwa mahakamani kwa mtuhumiwa huyo. Na nukuu kilichozungumzwa: "Ni kweli mtuhumiwa huyo anashikiliwa katika kituo cha polisi Himo na taratibu za kisheria zitakapokamilika atafikishwa mahakamani, alisema Maigwa. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.